Asante mwandishi wa habari. Mimi naitwa Jacob Ojode Nyajiego, ni mtiania katika kata ya Buyuni, wilaya jimbo la Ukonga, wilaya Ilala, nafasi ya udiwani. Nimekuwa mwenyekiti wa CCM kata ya Buyuni, lakini pia nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu mkoa kupitia jumuiya ya wazazi kata ya Buyuni, lakini mpaka sasa hivi ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Ilala ambaye nahudumu mpaka 2017. Cha ajabu ni kwamba nimegombea udiwani, lakini kalivyoelekeza kwamba majina yarudi yote yaliyofika mkoa, mpaka sasa hivi jina langu kutoka kata ya Buyuni haijarudi. Lakini mimi pia nikaona kwamba siwezi nikaongelea chochote.
Tunafahamu ni miongoni mwa kata ya Buyuni ambapo ilikuwa kuna wagombea wengi, lakini majina yaliyopitishwa ni watu watatu. Lakini miongoni mwa baadhi ya wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Buyuni waliongelea jina lako kwamba wanashangaa alipo, na ndio maana tuliamua kukufuata sasa wewe mwenyewe. Tumekutana njiani na kuuliza kulikoni haya kukatwa kwa jina lako kutokuwepo katika majina ya nyongeza. Unazungumzaje pia Nyangiga?
Nashukuru majina ya nyongeza kama ilivyoelekezwa na taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa taifa kwamba majina yote yaliyofika mkoa yarudi kama yalivyo, lakini nashangaa majina yaliyorudi yamerudi kwenye kata 13 na kata zingine majina hayarudi. Sasa nilijaribu kumwandikia hata katibu wangu wa wilaya kwamba ina maana jina langu alikufika mkoa wakati mimi nilikuwa mwenyekiti wa CCM kata ya Buyuni. Amenijibu kwamba majina yaliyorudi ni hayo yaliyorudi ambayo ni majina kata 13. Sasa basi inibidi nitulie. Maana maamuzi ya chama wameamua kufanya hivyo, pamoja na kwamba malalamiko yamekuwa ni mengi na tumelalamika. Sasa sijui hayo majina yaliyorudi kata 13, sijui ndio walipiga kelele mpaka mkoa, ndio maana wamerudishwa. Wengine waliopiga ambao kupiga kelele wakaona kwamba hawana maana ya kurudisha majina yao.
Labda kukaa kimya kwako, na tunaamini kwamba tarehe 4 ndio siku ya Jumatatu, ndio siku maalum ya uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi na kupata viongozi madiwani pamoja na ubunge. Labda wito wako ni nini sasa ukiwa kama mmoja kati ya wagombea nia ambayo jina lako halijaonekana mpaka dakika tunavyozungumza?
Mimi kutokana na maelekezo yaliyotolewa katika waraka wa katibu mkuu, nilikuwa bado nina matumaini kwamba bado muda upo na kama bado wanafanya mchakato, na maana kwa maelezo ya katibu wa wilaya kwenye barua yake jana aliandika kwamba bado wanaendelea kuchakata majina mengine bado yatatolewa. Kwa hiyo nikaona kwamba ngoja nikae kimya, bado huenda bado wako kazini, waendelea kuchakata majina mengine, huenda mpaka kesho yanaweza katolewa mengine ambayo hayakuweza kutoka.
Lakini kuna wajibu, kuna taarifa ya waraka umetoka kutoka viongozi wa juu kwamba majina yote ambayo yalikuwa ni watia nia yarudishwe. Labda hili unazungumzaje pia kutokuwepo baadhi ya majina ya watu?
Ni jambo la kusikitisha kama waraka umetolewa, lakini waraka utekelezwi kama ilivyotolewa. Sasa sielewi maana kutoa waraka nini na maana utekelezaji unakuwa tofauti ni nini.
Mwisho kabisa, neno lako ni nini sasa?
Neno langu ni kwamba naiombea Chama cha Mapinduzi itekeleze yale ambayo yanatakiwa yatekelezwe kama Chama cha Mapinduzi na ambayo ni chama dola. Kama waraka umetolewa, itekelezwe kama waraka ilivyotolewa, ili waliogombea waweze kupata haki zao, waweze kupata stahiki zao kama inavyotakiwa, na wasilete sintofahamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu tunakipenda sana, tunataka Samia, rais wetu Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan apate kura nyingi za kishindo, mbunge apate kura nyingi za kishindo, na ngazi ya kata watakaoonekana kama wanafaa kwa wapiga kura waweze kupata kibali cha kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo maamuzi ya chama yanapokuwa yametolewa, naomba kwamba yatekelezwe jinsi yalivyotolewa ipasavyo.
Kwa jina, kwa faida ya watazamaji, kwa jina lako.
Naitwa Jacob Ojode Nyajiego kutoka kata ya Buyuni, jimbo la Ukonga, wilaya Ilala, Dar es Salaam.